Na mtazamaji wa EATV katika huu mjadala, jina langu ni Samson Charles. Hii leo tutakuwa tukizungumza kwamba ni kwa nini lugha ya Kiswahili haikutumika katika usahili. Unazungumzia usahili wa kazi. Mara nyingi umezoea kwa jina maarufu sana la interview. Hata mtu akikuaga na kwambia ninakwenda kwenye interview. Lakini kimsingi Kiswahili ni moja kati ya lugha inayokuwa kwa kasi sana duniani. Ukijaribu kutazama takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuna wazungumzaji takribani milioni 120 kuelekea milioni 200 ambao wanazungumza Kiswahili duniani. Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, Afrika Kusini, wote wanazungumza lugha ya Kiswahili. Katika baadhi ya maeneo ya barani Asia nako Kiswahili kinazungumza. Marekani na Uingereza Kiswahili nako kinatamba. Kwa nini Kiswahili hakijatumika katika usahili? Hili ndio swali ambalo tutazungumza hii leo kwenye huu mjadala. Halikadhalika nipo na Jenny Sorogo ambaye ni mkuu wa kanda ya Mashariki na Pwani TAESA, kitengo cha huduma za ajira, ambaye kitengo hiki kipo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Nikiwalika nyote karibuni sana.
Asante sana.
Shukrani. Asante sana. Labda moja kwa moja nianze na ndugu yangu Matungwa Babiegea. Wewe moja kwa moja ukifanya hizi shughuli za Kiingereza tunaita kufanya consultancy za HR ukifanya watu usahili, umekuwa ukikutana na watu wengi sana ambao wanafanyiwa usahili. Kwa nini Kiswahili ukijaribu kuangalia kwa mtazamo wako hakijatumika sana katika masuala haya ya usahili wa kazi
Zipo sababu mbalimbali ambayo kutokana na uzoefu ambao nimeupitia ambazo zinafanya kwa nini Kiswahili kisitumike. Kwanza nitaongea kwa upande wa sekta binafsi ambao utakuta kwamba sekta binafsi usaili wao kwanza unaendana sana na ile CV ya mtu. Kwa hiyo utakuta kwamba kama ile CV au wasifu wa mtu, wasifu wa mtu.
au wasifu?
Ule wasifu wa mtu unakuwa unaelezea uzoefu wake aliofanya sehemu mbalimbali, lakini pia kulingana na ile kazi ambayo wanakuwa wanamuitia, unakuta waajiri wengi anapenda mtu ambaye angalau anaweza kuongea Kiingereza pamoja na Kiswahili. Lakini sababu nyingine nafikiri kwa sababu elimu yetu, ukishafika sekondari una switch, unabadilisha, unaenda kwenye Kiswahili, lakini Kiingereza. Kwa masomo yote yanafundishwa Kiingereza. Kwa hiyo Kiswahili unasoma kama lugha mpaka sekondari. Kwa hiyo unakuta kwamba hata ile wale watahiniwa wenyewe ambao wanakuja kwa ajili ya interview, tunaamini kwamba wanauelewa zaidi wa yale mambo husika katika lugha ambayo wameisomea. Kwa hiyo wakati ukijaribu kudadavua, kutafuta ujuzi, sifa za yule mtu, unakuta inakuwa ni rahisi sana yule mtu kumuuliza kwa lugha ya Kiingereza. Lakini uzoefu unaonyesha kwamba unaweza ukakuta mtu ambaye kutokana na vyeti vyake amefanya vizuri na ile usaili wake unaona uko vizuri, lakini ile hali ya kujielezea inakuwa ni changamoto. Yeah.
Sasa hivi nije kwako Noah. Kimsingi wakati wewe una apply kazi, bahati nzuri umeajiriwa. Siku una apply kazi pale, nini ambacho kilikuwa kichwani wakati unaelekea kwenye usaili na wakati wa uandishi wa barua yako ya kuomba ajira?
Niliandika CV yangu kwa Kiingereza. Ya, kwa sababu kuna CV chache sana za Kiswahili. Unajua wakati unamaliza chuo unaanza kuandika interview, mara nyingi zile CV huwa unaomba au unapewa au unaingia hata kwenye mtandao unatafuta CV unaipata. Kwa hiyo CV nyingi ni za Kiingereza, sio kwamba za Kiswahili hazipo, zipo, lakini nyingi ni za Kiingereza. Kwa hiyo nikaichukua nikaandika moja ya sample, kwa nikapeleka. Baada ya kupeleka then unaitwa sasa, kama umepata nafasi labda ya kupita kwenye interview au wamepitia CV yako, then unaenda. Ukienda lakini interview still ni kwa Kiingereza. Lakini kwenye kichwa changu sasa Nilikuwa sijui nini kitaenda kutokea. Unajua ukishapeleka tu barua hujui, kwa sababu wapo wanaosema wanafanyiwa interview kwa Kiswahili, wapo wanasema wanafanyiwa interview kwa Kiingereza. Lakini mimi kama mimi binafsi sijawahi kufanikiwa kufanyiwa interview kwa Kiswahili mpaka hapa. Labda kama nikipata nafasi ya kupeleka CV zangu TAESA nikaitwa sehemu, labda nitafanyiwa kwa Kiswahili.
Karibu.
Sasa naona unakaribishwa kabisa pale TAESA na mkuu wa kanda ya TAESA, kanda ya Afrika, kanda ya Mashariki na Pwani, Jane Sorogo.
Sasa itabidi nifike.
Hebu niambie kwa namna ambavyo kwanza umemsikia kijana Noah hapa anatamka. Wakati anaongea Kiingereza, Kiswahili chake kuna maneno mengi sana ya Kiingereza anapachika katikati, na kwamba nilivyopeleka then kafika pale still nikaambiwa nini. So utaona kwamba unajua hiyo inaweza ikakupa taswira gani kutakuwa kuna kazi sana kuishinda lugha beberu duniani, lugha mama duniani ya Kiingereza, kuileta kwenye Kiswahili.
Niseme tu kwamba si kwamba Kiswahili hakitumiki kwenye usaili, ila hakitumiki kwa kiasi kikubwa. Kuna kada, kwa mfano madereva, masekretari na wahudumu, Kiswahili kinatumika tu, lakini kutokana na mfumo wa elimu kama mwenzangu alivyozungumza kwamba unakuta mnapofika kidato cha kwanza kuendelea unakuta lugha ni ya Kiingereza sasa. Kwa hiyo hiyo ndo inapelekea mpaka hata katika kufanyiwa usaili ni Kiswahili. Sasa kwa kijana hapa katika kuzungumza kwake anafanya code mixing niseme.
Anachanganya lugha.
Kwamba kutokana na kwamba mfumo wa elimu umemtengeneza hivyo, kwa hiyo katika kuzungumza kwake anatamani azungumze Kiswahili, lakini lile neno la Kiswahili sahihi linamtoka, anaona neno jepesi la Kiingereza kutamka ni la Kiingereza. Kama si ndivyo ninavyoitazama kwamba mfumo umemtengeneza hivyo wa elimu. Kwa hiyo sasa Kiswahili anakifanya kama cha pili, lakini sio cha kwanza. Ndio maana unakuta maneno, hana maneno mengi ya Kiswahili, lakini ana maneno mengi.
Kwa hiyo tusimlaumu.
Ni nadhani tusimlaumu. Tusimlaumu.
Wakati ambapo hatumlaumu, Matungu, hem niambie, huu wakati ambao Kiswahili kina kwa nguvu sana kinapigiwa chapuo, Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika, inakuwa ni lugha rasmi. Watu kama nyie ambao mna taasisi za kufanya usaili kwa watu wanaotafuta ajira, na unaposikia tangazo la serikali kwamba sasa hata Kiswahili kianze kuwa usaili ufanyike kwa Kiswahili, na nyie mnahitaji watu ambao mnahitaji watu vichwa, huwe ulielewa nini darasani, hebu tuambie hapo. Mpo tayari nyinyi ma HR?
Kusema kweli tuko tayari, kwa sababu tukiangalia hata nchi ambazo zimeamua kutumia lugha yao kuanzia chini. Nitatolea mfano nchi kama China, wamekuwa na maendeleo zaidi. Unajua kuwa na lugha, una lugha ya mama, unakuja unatafsiri Kiswahili, unakuja kwa Kiingereza, halafu yani hata ule uvumbuzi wa unakuwa. Kwa hiyo nafikiri huu mchakato wa kutaka kwamba Kiswahili kitumike kwa hata sisi mama HR au rasilimali watu, lakini pia hata mfumo wote wa kwenye sekta binafsi ni jambo jema, ni jambo jema. Tunajua changamoto zitakuwepo na athari kubwa itakuwa kwa sababu mfumo wa elimu ndo
Okay.
uko hivyo. Kwa sababu huo mfano uliotolewa China, kila kitu ni Kichina, kuanzia mfumo wa elimu, kuanzia kwa hata ukimuuliza mtoto mdogo kitu fulani anajua. Yaani ndo lugha anayojua peke yake, hajui kingine.
Hata baadhi ya bidhaa tunazozipokea huku nyumbani Tanzania kutoka China, nyingine zina Kichina sana, alafu baadaye ndo unaanza mwenyewe kutafuta lugha ya kimataifa. Sasa kwa mfano nikija kwako, nikirejea kwako Jane Sorogo, kwa sababu tunajadili kwa nini Kiswahili hakijatumika kwenye usahili. Kwa haya matatizo tunayoyaona, basi sio rahisi sana kuendelea kutumia Kiswahili kwenye usaili kama tutajaribu kupushi huku kupiga hatua Kiswahili kitumike kwenye usaili, lakini mfumo wa elimu unabaki ule ule, na ndizo wasifu ama CV mnazopokea pale TAESA moja kwa moja kwa ajili ya kuwatafutia watu ajira, si ndio?
Unapoanza jambo ni kama mwenzangu alivyosema, lazima kutakuwa na changamoto, lakini hatuwezi tukaacha wakati tunaona kuna mahitaji.
Serikali ni baba, imeona kuna hitaji kwa vijana wake, kuna hitaji kwa Watanzania. Kwanza lazima tuanze, wakati hizi changamoto zinajitokeza, zitatafutiwa njia ama mbadala wa kuzitatua wakati tunaenda na lugha yetu. Kwanza Kiswahili ni lugha mama, lakini ni urithi wetu. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaifanyia kazi kwamba hata kwenye usaili sisi tunaona pale TAESA, yani unaweza ukamkuta kijana ni mzuri, lakini tu kuna neno fulani linampa shida kuliwasilisha kwa lugha hii ya kigeni. Unapompa nafasi akazungumza kwa Kiswahili, mnaona kwamba alikuwa na jambo zuri. Actually kwenye majopo yetu sisi tukiona kijana anayumba lakini tunamuona ni mzuri, tunampa nafasi ya kulizungumza hilo anataka kulizungumza kwa Kiswahili. Kwa kama serikali imeona kwamba kuna umuhimu, ni vyema likafanyika. Changamoto, hakuna jambo ambalo unaweza ukalianzisha lisio na changamoto.
Wateja ambao unakutana nao ama ile kazi yako baada ya kuajiriwa, unadhani ni watu ambao wanazungumza lugha zipi? Na yani usahili wa Kiswahili ungekusaidiaje?
Wateja ambao tunakutana nao hasa benki, kwa sababu nipo benki specific. Wateja ambao tunakutana nao wengi ni Watanzania, yani ni Waswahili kabisa typical. Na wengine hata mnavyoenda kufanya labda huduma za kibenki, promotion nini, nenda mtaani kabisa, wengine hawajaenda hata shule kabisa, ndio mnaanza kuwafundisha namna ya banking, kusave, unajua kuja kutoka kwenye ile aina ya utamaduni wa kuweka pesa ndani waanze kuziweka benki, kuwafundisha kwamba unaweza ukaweka hela benki ikawa na riba ukapata faida. Kwa hiyo ni watu ambao wengine hata shule hawajaenda kabisa. Ila English inapokuja ni pale ambapo sasa mtapata wageni au foreigners ambao hawajui kabisa Kiswahili, na tunajua kabisa hata standard za BOT ni kwamba lugha ambayo inafahamika rasmi ni lugha ya Kiingereza, japo miaka hivi karibuni wameanza kufanya sasa reformation kwamba mkitoa maelezo kwa Kiingereza au notice mweke na kwa Kiswahili. Sawa. Kwa hiyo still ukiangalia bado wateja wa kigeni ni wachache sana kuliko wenyeji kwa hizi benki zetu local ambazo zipo nchini. Sasa nikija kwenye swali lako, ningefanya mimi kwa Kiswahili sasa ile sasa tunasema ni kwenye panel ya waajiri wangu pamoja na HR, wao utaratibu wao ni kufanya kwa lugha gani? Kwa hiyo mimi nilitumia lugha ambayo nilikuta ambayo wao ndo walikuwa, lakini wangenipa nafasi labda before hawajasema kitu chochote, wangeniuliza unataka kutumia lugha gani, obvious ningesema Kiswahili.
Umeona?
Unaambiwa tunajadili kwa nini Kiswahili hakikutumika katika usaili. Hilo ndio swali ambalo tunalijadili hii leo kwenye huu mjadala ambao unapatikana Twitter @EastAfricaTV. Ukifika pale utatoa maoni yako kupitia Twitter @EastAfricaTV, na baadaye baadaye nitapitia maoni yako ambayo umetuandikia kwamba kwa nini Kiswahili hakijatumika katika usaili. Usisahau vile vile, kama unapenda kushiriki mjadala, tuandikie barua pepe inaitwa mjadala@eatv.tv. Tutarejea muda mchache ujao.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadosho, Dennis Chisaka,
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Mariam Shabani.
Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Karibu tena mtazamaji. Kwenye ukurasa wetu wa Twitter tumekuuliza ni lugha gani itumike katika usahili na itawezesha watu wengi kufaulu usahili ama interview zao za kazi. Kupitia Twitter @EastAfricaTV tunayo maoni yako mazuri kabisa. Anaitwa Kisejo anasema tunatafuta kuwezesha watu wengi kuelimika na kujipatia vyanzo vya kujielimisha na kujichanganya duniani. Hatutafuti kufaulu usahili. Mawazo gani? Haya bwana. Huyo anaitwa Nicole JR8 anasema Kiswahili kitasaidia zaidi kwa kuwa watu wengi wana urithi wa kutosha na lugha ya Kiswahili. Hii itasaidia kujieleza kwa ufasaha na kujibu vizuri atakavyoulizwa. Namalizia na Ernest Ochanda. Ernest Ochanda yeye anasema toka Shirati Rorya mkoa wa Mara, mimi napendekeza Kiswahili Manake ndio lugha ya taifa. Kwa hiyo ni vyema katumika kama lugha ya taifa ili kuongeza ufanisi. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi nimelike hapo kwenye hiyo comment yako sana sana kupitia Twitter @EastAfricaTV. Mimi ni Samson Charles, tukijadili kwa nini Kiswahili hakikutumika katika usaili wa kazi ama interview. Kwa huduma ambazo mnazifanya na utatuelezea kwa kifupi, huwa kuna yepi haswa ambayo kimsingi ambayo huwa mnayapokea na ni sifa gani mnaziangalia? Mnaletewa CV na watu, CV zangu hizi hapa, mimi nitakuwa natafuta kazi moja mbili tatu. Kuna mambo gani ya sasa ambayo huwa mnayafanya na Kiswahili kimo?
Labda asante kwa swali zuri. Sisi vijana wanajisajili kwenye mfumo wetu, na wale ambao wanapata changamoto labda ya kujisajili wanakuja wanajisajili pale physically. Kwa hiyo hatupokei CV, wanaleta zile dokumenti zao. Wanapoleta tunawasajili, tunaweka kwenye database. Kanzi data inaitwa kwa Kiswahili. Tunaweka kwenye kanzi data, na wakati huo tunatoka tunaenda kutafuta fursa kwa waajiri. Tunapopata fursa tunakuja tunaoanisha mahitaji ya mwajiri pamoja na sifa za mtafuta kazi. Kwa hiyo zinapokuwa zinaoana ndipo tunapofanya hatua nyingine sasa ya kuwaita kwamba aje sasa kwa ajili ya usaili.
Okay.
Anapofanya usaili tunaangalia mahitaji ya mwajiri ni yapi, anataka watu wenye sifa zipi. Kwa hiyo na sisi tutafanya usaili kulingana na mahitaji ya mwajiri. Kwa hiyo zile sifa, yani namna mtafuta kazi anapojieleza kwenye kile chumba cha usaili na mahitaji ya mwajiri vinapomachi, huyo ndiye anayechaguliwa kupelekwa kwa mwajiri.
Sawa sawa. Matungo, hebu niambie jambo moja. Kwa sasa ukitazama soko la ajira, kwa sababu ni lazima tupate suluhu ya hiki tunachokizungumza. Soko la ajira ule ukweli linahitaji mtu mwenye sifa zipi ili aweze kuendana na ile soko kimataifa, vivyo kitaifa, na tukiwa katika mashirikiano mbalimbali SADC, AU, tunahitaji watu wa aina gani pale ambao wataweza kwenye ushindani ya sasa?
Okay. Okay, katika soko la ajira kiukweli na ukiangalia dunia sasa hivi imekuwa ni kama kijiji, tunahitaji lugha zote. Hata ule uwezo wa kukua katika kazi, ajira kwa mataifa ya kimataifa inakuwa kidogo ni changamoto. Kwenye makampuni ambayo mengi yanakuwa yana matawi nje ya nchi, yamekuja kuwekeza hapa nchini, yatataka unajua lugha zote. Kwa sababu mimi mfano nimesha kufanya kazi ambaye nina mabosi watatu, mmoja yuko Dubai, mwingine yuko Singapore, mwingine yuko hapa. Wale wa kule hawajui kabisa, kwa sababu ni mabosi wako na wanakufanyia usaili mwisho wa mwaka kama umefanya kazi vizuri.
Usaili.
Yeah. Kwa hiyo na wao pia wana uamuzi wa kusema bwana Mr. Matungwa tumpandishe cheo. Yeah. Kwa hiyo kuna lugha ambazo hatuwezi tukazikwepa. Yeah, yeah.
Okay. Hatutaweza tukazikwepa.
Hatukwepa, na lugha moja hapo ni Kiingereza.
Ni Kiingereza. Japokuwa tunapigia chapuo Swahili.
Ndio kweli.
No, unakubaliana na hilo kwa vijana wenzako ambao wako nyuma huko? Unafika hivi kwenye interview, moja kati ya swali linachanganya sana, tell us your weakness and strength. Au kuna swali moja maarufu sana, tell us who are you? Mtu who are you?
Tell us about yourself.
Tell us about yourself. Anyways, tulete hili swali kwenye Kiswahili, nadhani labda linaweza likaeleweka sana, na kwa kuwa tunatafuta kwamba kwa nini sasa tusifanye usahili kwa Kiswahili, wewe una lipi la kusema?
Kwanza kabisa niungane naye kwa sababu kwa the way ambavyo dunia inazidi kwenda kwa sasa hivi, huwezi kukimbia English. Yaani Kiingereza huwezi kukimbia kabisa. Labda ninachoweza kusema wakati serikali labda inajaribu kutafuta solution ya ili ijaribu communication skills, tunasoma chuo, si ndio? Lakini tunasoma kama somo ambalo tunasoma tena ni semester 1 tu, mwaka wa kwanza. Baada ya hapo halisomwi tena. Mimi nadhani labda ingekuwa ni somo ambalo, yani kwa sababu tunapotoka shuleni kwenda kwenye ajira, kitu kinachokuwa kinamata ukiachana na kazi ni communication. Sasa kama ni communication, maana yake tutacommunicate vipi kama lugha hatuijui? Basi kama hatufundishi lugha, lakini huwezi kufundishwa lugha kama hujui communication, na huwezi kufanya communication kama hujui lugha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Kwa hiyo sijajua kuna kitu gani kitakuwepo, lakini kama vijana, yani utake usitake, ni lazima ujue lugha. Yani itakubidi tu.
Matungwa, unadhani kuna vijana wameshawahi kukosa kazi kwa sababu tu ya lugha, lakini wangewekwa kazini wangefanya kazi kwa ufanisi sana, kwa hisia zako?
Yapo mazingira yanatokea. Yapo mazingira yanatokea. Anaweza akatokea mwajiri ambaye ana kampuni ambaye inadili na watu ambao wanaongea lugha ya nje tu. Unaona, kuna vitengo hivyo kwamba hii ni bidhaa kwa ajili ya wateja wa nje. Kwa hiyo pale kigezo cha kwanza ni mawasiliano, ni communication, na lugha ni Kiingereza. Kwa hiyo ile hiyo ndo kitu cha kwanza. Kwa hiyo inawezekana yule mtu kabisa ameelezea vizuri, CV yake ni nzuri, na unaona kabisa hata kuelezea anahangaika, lakini kwa sababu unachoangalia pale ni mawasiliano, utalazimika
Sasa
kumwacha. Lakini kwa waajiri ambao kama huyu amemwona ni mzuri na kuna njia mbadala, unaweza ukamtafutia sehemu nyingine, lakini ile ambaye ni kwa hiyo mara nyingi katika kwa uzoefu wangu huwa tunawaweka kwenye reserve tunaita.
kwa mfano Matungwa, tunaweza tukasema hivi, tunamwajiri kijana A akae kwenye dawati la huduma kwa wateja. Wewe utakaa kwenye dawati la huduma kwa wateja wa Kiingereza. Je, tunashindwa kumwambia kwamba ukikaa pale ukipokea mtu lugha unayompokea nini na nini, ni lazima tumwambie kwa Kiingereza? Ndio tunafahamu pale lazima apokee labda wazungu tu wasiojua Kiswahili. Unadhani hauwezi ukamfanyia kwa Kiswahili kwamba unapopokea unafanya hiki, kama amekujibu kwa ukali akikutukana, tutashindwa hivyo?
Okay, hilo linawezekana, lakini ukitaka sasa mazungumzo ya ule usaili yawe ni ya Kiswahili, una uhakika gani kwamba yule mtu atazungumza?
Na atazungumza.
Lakini pia katika usaili kuna njia nyingi. Kuna njia ambazo yani ile kwa vitendo. Kwa hiyo mnafanya kama vile mnaigiza.
Okay.
Unaona, mimi ni mgeni, wewe ni ndio umenipokea hapo mapokezi. Haya, tuanze kujibizana, nifanyie.
Nifanyie. Aha.
Sasa hiyo ndio utajua kwamba okay, anaweza anamhitaji.
Unamhitaji ama asiweze. Kwa maana ya kwamba Noah, huenda kuna utayari wa kukitumia Kiswahili kwenye usahili, lakini vijana ambao wanaomba ajira watakumbana na changamoto kwamba baadhi ya sekta zitawalazimisha kuingia tu kwenye Kiingereza, wataki wasitaki.
Hilo nilipo na nadhani ni kwa kijana yoyote ambaye yuko tunasema anafuatilia taarifa za kila siku na mara kwa mara, I'm sure atakuwa yuko aware na kitu kama hicho. Kwa sababu kuna baadhi ya taasisi kiukweli, hata wakati tunaendelea kuomba kazi atanisaidia madamu wa TAESA hapa. Kuna baadhi ya taasisi kama hujui English ni obvious huwezi kuajiriwa kabisa. Sio tu kitengo kimoja, unaweza kukuta labda kampuni nzima inadili na labda na watu wa foreign tu. Kuna watu ambao labda wanaingiza tu mizigo, unajua wanadili na watu ambao ni wa nje ya nchi. Kwa hiyo kama mtu atakuwa sasa anategemea Kiswahili labda atafutiwe mpaka hiyo sehemu ipatikane, kwa baadhi ya kampuni inaweza ikawa ni ngumu sana. Ila ni vizuri kwa kijana kujiandaa kwamba okay, nijiandae kwa Kiingereza kama ambavyo yeye, ili nikikutana Kiswahili, kwa sababu Kiswahili ni rahisi zaidi, ndio lugha yetu.
Lolote linaweza katokea.
Lakini kwa Kiingereza kidogo mtu lazima ule utayari ujiandae, yani kuanzia saikolojia mpaka uende kupata. Kwa hiyo
Maana kuna vijana wanasemaga nikikifikiria Kiingereza nakiona kabisa nakiongea, tatizo ni kukitoa pale.
kutamka, yes.
Sawa, nimalizie na Madam Jenny Sorogo kwa tamko la serikali kwamba usaili wote sasa ufanyike kwa lugha ya Kiswahili. Pale TAESA mmeandaa nini?
Waajiri wetu wengi wanaangalia vitu kadhaa. Wanaangalia tunasema uwezo wa mtu kitaaluma, lakini pia wanaangalia uwajibikaji. Kwa hiyo hata maswali yetu tunapoyatengeneza, tunatengeneza katika namna ya kutaka kuona huyu mtu ni mwajibikaji, akipewa kazi ataweza kuwajibika. Lakini pia tunaangalia maadili. Kwa hiyo maadili toka anavyoingia mle ndani, lakini kuna maswali ambayo yanalenga kupima uadilifu wa mtu. Lakini pia tunaangalia ubunifu. Mwajiri anataka watu ama vijana ambao ni wabunifu, sio mtu ambaye anasubiri tu kwamba kila siku unaambiwa kafanye hiki kafanye hiki. Wanahitaji kupata kijana ambaye analeta mawazo mapya na ubunifu mbalimbali, na pia mtu ambaye ana mtazamo chanya juu ya kazi. Sio kila siku naenda kumzika mjomba, naenda kumzika jirani, naenda kwamba waajiri wengi wanapoleta maombi na sisi usaili wetu tunapofanya tunawapima watu katika hivyo vitu. Kwa hiyo lugha inakuwa ni sehemu tu ya kuwasilisha haya mambo. Kwa hiyo anaweza akawasilisha kwa Kiswahili, anaweza akawasilisha kwa Kiingereza. Lakini sasa kwa vile serikali imetamka, na ikitamka ina maana imeandaa njia.
Ndio.
Kama imeandaa, yani serikali imetamka, imeandaa njia, na sisi tukiwa ni sehemu ya serikali, obviously mambo yote yataenda sawa sawa na serikali ambavyo itaelekeza.
Nakushukuru sana Jane Sorogo ambaye ni mkuu wa kanda ya Mashariki na Pwani kutoka kitengo cha huduma za ajira TAESA, kitengo ambacho kipo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Hali kadhalika nikushukuru Matungwa Babiegeya ambaye ni afisa rasilimali watu.
Asante sana.
Asante sana kwa muda wako, bila kusahau Noah Mwagose, kijana ambaye ameajiriwa.
Asante sana.
Na hongera sana kwa kupata ajira ndugu yangu. Asante sana. Nikikushukuru mtazamaji, mimi ni Samson Charles, tukiwa tukijadili kwa nini Kiswahili hakijatumika katika usahili wa kupata ajira, na mengi tumeyasikia na mapendekezo haya moja kwa moja ni kama ambavyo umeyasikia. Nakwambia ukitaka kushiriki mjadala tuandikie barua pepe kwenda mjadala@eatv.tv. Tuandikie kwamba ungependa kushiriki mjadala, na kama una mada unaweza ukatuwekea pale na namba zako za simu. Hali kadhalika tufuatilie kupitia Twitter @EastAfricaTV. Nikikuaga naitwa Samson Charles, kwa heri kwa